Ladies and gentlemen, welcome back. Now, before we even proceed, I want you to pay attention to this clip.
Tanzania tafadhali, mimi sitakuwa nawafunza kila kitu. In fact, nimenote mko chini sana. Ati Samia Suluhu anasema akichaguliwa atawawekea mataa ndio muweze kufanya kazi 24/7. What the hell is that? Yaani tuko 2025 bado mna walk kwa giza na sisi tuko hapa chini ya mataa. Hii mataa iko over 10 years hapa na nyinyi hamjafika hapo, my friend. Kwanza Samia Suluhu, wewe hujaichaguliwa, ile kiti umekalia ni ya mkufi na kila mtu anajua hivyo. So hii ni mara yako ya kwanza kuchaguliwa kama president Tanzania, na tunajua Tanzania kunanga opposition, si opposition alifungwa, hakuna demokrasia, si demokrasia ilikidnapiwa. Yaani Tanzania nyinyi hata before muvote mnajua president ni nani. Hapa election iko 2027 na hata hajulikani juu mwenye yako ni one term. Nyinyi saa hii hamjachaguana, lakini mnajua president ni nani. Tanzania tafadhali, tunajua we have set the pace. Tushatoka kwa World Cup qualifiers 2026, hiyo tushajitoa, na najua lazima mtufuate, sababu si wako nyuma yetu, so lazima mtufuate. So Tanzanians, najua Zuchu atawaelezea ile maneno tulimfanyia. Yeye anaiba huku shuga shukari na sisi tunaiba national anthem ya Kenya.
Tunapenda Kenya.
Ama namna gani?
Kwanza tulimtoa Nairobi tukampeleka Mandera.
Ati anaiba shuga sukari na sisi tuko kwa.
So guys, katika pitapita zangu nikapatana na hiyo clip. Na hii clip mwenye anaongea ni Mkenya, anazungumzia nchi jirani. Si lazima niitaje, lakini mnajua ni nchi gani ninazungumzia, nchi jirani. Okay, Mkenya mwenzangu anasema ati mama aliwaahidi mkimchagua katika uchaguzi mkuu atawekea taa mfanye kazi 24/7, atawekea taa mfanye kazi asubuhi na usiku. Hivi majirani, kwani hamna taa? Hamna taa? Kwani hizi habari ni kweli? Really? Yaani huyu anasema eti majirani hawana taa. Guys, be serious. Ni country gani sahi haina taa hii era? This is 2025. Story na taa zinafaa kuongelewa kitu kama 209 hapo hivyo. But here we are 2025 na country yenye haina taa, really? If at all it is true, basi mna safari ndefu sana ndugu zangu. Manake Kenya tuna mataa, ni taa. Kenya tuna taa kila mahali. Kila street iko nayo. Tena si taa peke yake, tena zinamulika kama jua au tuseme mwezi. Lakini tuseme tu kweli, mpaka sasa ni nchi gani jamani haina vitu muhimu kama taa? Hapana, tuwe serious kidogo. Nashuku sana. Nashuku sana mwenzangu, ni kama kidogo anadanganya ama nini. Lakini zaidi ya yote nashukuru sana serikali yetu, kwa sababu sisi Kenya suala la taa si suala la kuongelewa hizi nyakati kama sahi. Sahi tunaongelelea vitu serious. Vitu serious sana. Kwani ndugu zangu, hivyo usiku ukifika mko gizani? Ama anamaanisha taa gani? Da? Okay, la pili ndugu yangu anasema eti hamna upinzani, yaani opposition. Majirani zetu hawana opposition. Na huu ni msimu wa uchaguzi. Sasa ninashangaa kama hamna opposition, hivyo mama ataenda kujichagua? Mama ataenda kuwa kwa debe ye mwenyewe? Mbona mueleweki? Lakini si hivi majuzi juzi tu tuliona kiongozi wao wa upinzani sijui kashikwa. Lakini leo pia katika pitapita zangu niliona clip inayosema amefunguliwa. Ya, niliona clip fulani inasema kiongozi wao wa upinzani Amefunguliwa, ametoka jela. So I hope atakuwa kwa debe. Nchi yenye haina opposition ni nchi gani hiyo sasa? Nchi yenye kuna opposition, hiyo nchi inaendelea mbali sana. Kiuchumi, kiteknolojia, politically, nchi inaweza kuendelea mbali sana. So mama, tusiwe hivyo jamani, tuwaruhusu opposition. Nchi yote ile ambayo iko na opposition huwa inapiga hatua hata 10 na zaidi mbele. Manake serikalini wakifanya kosa, kazi ya upinzani ni kuwarekebisha, na wakirekebisha wanarekebika. Yaani kazi ya opposition ni kukagua vitu kama viko sawa. Kazi yao ni kukagua. Kazi yao ni kufuatilia serikali ione kama inafanya kazi yake vizuri. Na that is the sweetness of politics. By the way, that is the sweetness of politics. Yeah, I think hata siasa za Kenya ziko tamu kwa sababu tuko na upinzani. Tuko na upinzani. Yeah, na ndio maana tuko mbele. Tuko mbele, tumewazidi majirani zetu. Lakini pia ukifikiria, sasa tuseme kama ni Kenya, tuko 2027 tumeenda uchaguzi na hatuna opposition. Kwani Kenya itakuwaje jamani? Itakuwaje? Hata sisi wa Kenya hatutapenda, lazima, lazima sisi tufurahie kuwa na opposition. Opposition na government ndio hata nchi inaendelea. Wanarekebishana, wanakosoana. Ndio nchi inaendelea mbele zaidi. So tusiwe hivyo jamani, majirani zetu. Tuwe na opposition. Opposition kwanza hata ni Mungu anaekanga opposition. Ndio to balance economy, like to balance that country. Yeah, mimi naye siku zote nitajivunia kuwa tu Mkenya. Yaani napenda kuwa Mkenya kwa sababu Kenya tuko mbele. Kenya tuko mbele kielimu, kiuchumi, kila kitu Kenya tuko mbele. Ukiangalia nchi zingine Afrika, tumewashinda mbali. Tumewashinda mbali. Na ni kwa sababu tuko na hivi vitu vyote opposition. Hata hizi story na taa ni kwa sababu tuko na opposition. Tumekuanga na opposition tangu, which means nchi yetu ni ya kidemokrasia. Yeah, where there is a government and opposition at the same time. Ndio wanafanya kazi vizuri. So majirani zangu, sijui mnafikiria nini? Jamani, mkuwe na opposition ndio siasa inakuwa tamu. Jamani, muwe na opposition, nchi yenu itasonga mbele. Kwanza hata mnaweza tushinda. Mkiruhusu opposition. So zaidi ya hapo, hivi ni tu vita vya kawaida kati ya Kenya na nchi jirani. Si unajuanga tu wa Kenya, tunapendana lakini kimitandaoni tu tunapenda kuchokozana. So huyu ni Mkenya tu wa kawaida, yeye alikuwa ananena, alikuwa anaongelelea nchi jirani. Ni kama tu sisters and brothers. Mkiwa mandugu, si mandugu mnapigananga? Mshaiuana. Hamjawahi uana. Hakuna mtu alimuua mwingine. Hivyo tu ni vita vya kawaida, msijali. Tunawapenda. Sisi ni ndugu tu. Vile vita vya ndugu, dada na dada, kaka na kaka, ama dada na kaka. Zaidi tunawapenda. So naipenda nchi yangu Kenya. Kenya nakupenda na Mungu akulinde, akutunze milele. Amina. So watazamaji wangu, sijui maoni yako ni yepi kuhusu haya yote tumezungumzia kuhusu nchi jirani na nchi yetu Kenya. Yeah, like it's a comparison like yeah, lakini tunajua Kenya iko mbele hata hivyo. So dondosha comment yako kwenye comment section, like this video, share it, and please don't forget to subscribe. This has been Celebrity News Africa, and until next time, stay tuned.